Nataka kuzungumza na wazazi juu ya malezi ya watoto. Ukisoma kwenye Biblia kile kitabu cha Mithali ule mlango wa 22 mstari wa 6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia ipasayo. Sio njia ni njia, ni njia impasayo. Kwa hiyo lazima wazazi ifike wakati tuwalee watoto katika maadili na katika njia inayompendeza Mungu, ili wale watoto wakue katika hiyo njia hata watakapokuwa wazee. Changamoto nyingi sana tunazokutana nazo katika jamii ya sasa ni kutokana na malezi ya namna watoto walivyolelewa. Maana yake namna unavyomlea mtoto leo, matokeo yake ndiyo hayataonekana sasa, yatakuja kuonekana baadaye. Na ukiangalia kwa mfano katika jamii ambayo tunaishi kuhusu masuala ya ndoa, changamoto nyingi sana zinazotokea kwenye ndoa zinatokana na malezi ya wale wanandoa waliolelewa walipokuwa watoto. Na ndio maana Biblia inasema kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Maana kuna malezi waliyapokea walipokuwa watoto. Kwa mfano mwanaume amewahi kuona baba hajali familia. Kwa hiyo hata naye alipokuja kuwa na familia kama kijana hajali familia yake. Mwanaume amewahi kuona baba haipendi familia. Naye alipokuwa hapendi familia. Hivyo hivyo mwanamke amewahi kuona mama hamjali baba. Kwa hiyo naye anapokuwa hana ile care ndani ya kumkea labda mume wake au watu wake wa karibu katika familia. Ni kwa sababu ya malezi waliyoyapata tangu walipokuwa watoto. Manake kama mwanaume anampiga mke, manake hicho kitu amekipata wapi? Kwa wazazi. Manake tangu alipokuwa mtoto aliwahi kuona babake akimpiga mamake, ndio maana anampiga nani? Na yeye anapiga mke wake. Hivyo hivyo kama amewahi kuona pia mama akilumbana na baba, hivyo hivyo naye anapoingia kwenye maisha ya ndoa analumbana na nani? Na mke wake. Ni kwa sababu yale malezi wameyatoa wapi? Wameyakopi kutoka kwa wazazi wao, wameyachukua kutoka kwa wazazi wao. Kwa hiyo ni vizuri sana kama wewe ni mzazi ukamlea mtoto katika mazingira ambayo akikua atakuwa mtu mwema. Maana yake yani kizazi cha sasa kimekuwa ni kina uharibifu mkubwa sana katikati ya jamii, lakini uharibifu huo unatokana na malezi ambayo wamelelewa. Ni kwa mfano kizazi cha sasa hakitaki kufanya kazi, maana yake hakijaandaliwa tangu walipokuwa watoto kufanya tu hata kazi za nyumbani. Maana yake kama nyumbani kuna usgeri, kuna usboy, maana yake mtoto anakuja shule, yeye kazi yake ni kulala kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wewe unategemeaje atakapokuwa mkubwa afanye kazi? Hawezi kufanya kazi. Ni kwa sababu malezi yaliyolelewa. Na kama umekutana na mtu wa kazi, alafu labda umekuta kijana ni mchapakazi, ukakuta mwanamke sio mchapakazi, ni mvivu mvivu, hapo kwenye ndoa lazima pachimbike, kwa sababu huyu hapa ni kazi tu na huyu hapa ni uvivu tu. Kwa hiyo hawezi kuishi pamoja. Kwa hiyo migogoro hiyo haiwezi kuisha kwenye ndoa. Migogoro kwenye mahusiano haiwezi kuisha. Ni kwa sababu nini? Aina ya malezi watu waliolelewa. Kwa hiyo ni vizuri wazazi mkawalea watoto hata kwenye swala la uchumi. Kwa mfano sijai kuona yani ni wazazi wachache sana wamewatengenezea watoto misingi mizuri ya uchumi tangu wakiwa wadogo, na wakaanza kuwafundisha namna ya kuweka akiba, namna ya kufanya matumizi ya lazima. Lakini kizazi tulichonacho sasa ni kizazi ambacho kinaspendi hela sana, lakini sio kizazi cha kutafuta pia hela. Ni kwa sababu ya malezi waliolelewa. Kwa hiyo ni vizuri kama wazazi tukawalea watoto katika njia inayempasa, njia inayempendeza Mungu. Wakikua watakuwa katika maadili mazuri yanayompendeza Mungu pamoja na wanadamu wote. Asante.